Ndugu zangu, Ayatullahi al-Bahjati rahimahullah, alimu mkubwa huyu, ana maneno yake mazuri, anatufunza ni jinsi gani tutaondokewa na shida ambazo tupo nazo. Kama una matatizo, una shida yoyote ile, riziki hazifunguki, kazini kuna mabalaa, biashara yako haipo vizuri, una majanga, mitihani ya aina tofauti, anasema ufanye haya mambo mawili. Ukifanya haya mambo mawili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea shida zako zote na matatizo yako yote. Ayatullahi al-Bahjati anasemaje? Anasema an la tanama baina tuluain, usiwe na tabia ya kulala baina tuluain, baina ya machomozo mawili. Atuluu al-awwal, chomozo la kwanza, usiwe na kawaida ya kulala wakati wa swala ya alfajiri, as-salatu alfajr, usilale, uhakikishe unaiswali swalatu alfajr kwa wakati wake. Tuluu thani, jambo la pili na chomozo la pili, anasema baada ya swala ya asubuhi. Anasema baada saa, baada ya jisaji moja ndio ulale kama we ni mlalaji. Lakini ni vizuri usiwe na kawaida ya kulala baada ya swala ya asubuhi. Anasema baada ya swala ya asubuhi pale uhakikishe linaisha lisaa zima ndio unalala kama unataka kulala. Hii ndio atuluu thani. Anasema ukifanya hivi matatizo yako, shida zako zote zitaondoka na utakuwa mweupe kama karatasi. Wassalamu alaikum.